Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Hello and welcome to the program Workers' Prayer.
Habari, karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
In this program today, I want to pray for you
Kwenye hichi kipindi cha leo nataka niombe kwa ajili yako
that wherever you go, things has been difficult for you.
We ambaye popote unapoenda vitu vimekuwa vigumu kwako,
You have been going through rejection
ulikuwa unapitia kukataliwa,
and you have been finding it difficult for you to sleep
yaani unapata ugumu kwenda kulala usiku
because you think too much of your problems,
kwa sababu unafikiria sana kuhusu matatizo yako,
or at all you are not able to sleep because of night attacks.
na pengine huwezi kabisa kulala usiku kwa sababu ya mashambulizi ya usiku.
I want to make a prayer for you now,
Taenda kuomba sasa hivi kwa ajili yako ili Mungu akukomboe, ili Mungu akuweke huru,
for God to deliver you, for God to set you free, for you to get ready right now to face another day.
ili uwe tayari kwenda kupigania siku nyingine.
You cannot afford to lose this day.
Huwezi ukakubali kupoteza hii siku, kwa inabidi uwe huru
So you have to be free so that you enter this day and do your best for success of today.
ili uingie siku na ufanye bora yako kwa ajili ya mafanikio ya leo.
If you have your water, please hold it in your hands.
Kama una maji yako, tafadhali ashike mkononi mwako.
Let us pray right now.
Tuombe sasa hivi.
My God, in the name of the Lord Jesus Christ, I pray for those, my Lord, who are facing difficulties, those who have been going through rejections wherever they have went, those that, my Lord, even to sleep, they are not able to sleep well at night because of the situations they are going through. My Lord, deliver these people. We have started another day. They cannot afford to lose this day because of what they went through last night, because of what they are going through, and they become preoccupied. They must be ready for this day. So deliver, set them free right now. All evil, in the name of Jesus, get out and never come back. My Lord, in the name of Jesus Christ, bless your people. Bless the water they are holding in their hands. When they drink from this water, let them be free and blessed. In Jesus' name, amen. You may drink your water right now.
Unaweza kunywa maji yako sasa.
Be free and may God be with you.
Kuwa huru na Mungu awe pamoja na wewe.
Have a successful day.
Kuwa na siku ya mafanikio.
We will see each other tomorrow in another episode.
Tutaonana kesho kwenye mwendelezo mwingine.
Bye-bye.
Kwa heri.
Msongo wa mawazo ni nini? Ni hali ya shinikizo la kiakili au la kihisia linalotokana na mahitaji yanayofikiriwa. Kila siku tunakabiliwa na hali nyingi ngumu ambazo watu wanaweza kuziona kama vitisho. Kwa mfano, mzigo mkubwa wa kazi na kutunza familia zetu. Na hizi ni dalili za mtu mwenye tabia za msongo wa mawazo. Kujiondoa katika shughuli za kijamii na mahusiano, kuepuka majukumu au shughuli zilizofurahia hapo awali, kupungua kwa tija kazini au shuleni, kuongezeka kwa matumizi ya madawa kama pombe au dawa za kulevya, uchovu au nguvu kidogo, mabadiliko ya mpangilio wa usingizi ama kukosa usingizi kabisa, hamu ya kula inakosekana, maumivu ya kimwili bila sababu ya wazi. Mawazo mabaya yanayoingilia katika akili ya mtu, kukata tamaa kuhusu siku zijazo. Kama wewe ni muhanga wa tabia hizi, wa hali hii, tunakukaribisha Jumapili hii uje uombewe, uje upate msaada kwa jina la Yesu Kristo, nawe utawekwa huru.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe.
Tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi.